Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ni Dominika ya 12 mwaka A wa Kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo leo ana mambo kadhaa ambayo anatutahadharisha na kutufundisha pia, na mambo haya ni ya msingi sana katika maisha ya mimi na wewe. Tumezungumza mambo mengi katika Injili, lakini tutachukua mambo machache, na ningetamani ufungue moyo wako, ufungue nafsi yako, ili haya yote ambayo tunayosema tuyabebe katika maisha yetu leo yawe ya maana katika maisha yetu na yatusaidie na kutuongoza siku zote za maisha yetu. Hakuna neno litokalo ambalo ni la bure. Kila neno linalotoka lina maana. Kila neno linalotoka lafaa kwa ajili ya imani yetu na kwa ajili ya maongozi ya maisha yetu ya kila siku. Jambo la kwanza ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatutahadharisha ni hofu. Hofu, hofu. Msiwaogope, msiogope, anazidi kusema. Sisi binadamu mara nyingi tuna hofu nyingi sana katika maisha yetu. Tuna mambo mengi ambayo yanatutia hofu katika maisha yetu, na hasa katika imani tuna hofu ya kutosha, tuna hofu ya maisha, tuna hofu ya nguvu za giza, tuna hofu ya kuendeleza imani yetu, tuna hofu ya mambo mbalimbali tunayokutana nayo, tuna wasiwasi, tuna mashaka. Kuna hofu moja ambayo inatusumbua sana sisi na hasa sisi Wakristo, hofu ya shetani, hofu ya yule mwovu. Tumejikuta tunamwogopa zaidi na kumpa nafasi kubwa zaidi shetani kuliko kumwogopa hata Mungu. Na ndiyo maana kwa kuogopa tunakimbizwa huku na huko, tunatembezwa huku na huko kwa sababu ya hofu. Kwa nini watu wanaenda kwa waganga? Kwa nini watu wanavaa hirizi? Kwa nini watu wanachanjwa? Kwa nini watu wanadanganywa kwamba wanawekewa kinga, kumbe wanawekewa nguvu za giza na mahangaiko tu? Kwa nini watu wanazindika maeneo yao? Kwa sababu ya hofu. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo anasema msiwaogope hao. Lakini tuna hofu kubwa sana kiasi kwamba tunasahau uwezo na mamlaka ya Mungu katika maisha yetu. Tunasahau kwamba Mungu ana nguvu zaidi, ana uwezo zaidi ambao hakuna cha kulinganisha, ana mamlaka yasiyoweza kulinganishwa na chochote. Lakini tunahangaika na vitu vidogo vidogo kwa sababu ya hofu. Tunatishwa na mambo hayo. Ndiyo maana watu wanakimbia huku na huku katika makanisa vile vile kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hofu. Ndiyo maana hatutulii kwa sababu ya hofu. Wasiwasi, uoga, mashaka yametujaa mno. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatutia moyo, anatuambia usiogope. Usifanye nini? Usifanye nini? Usiogope. Na neno hili usiogope liko mara 365 katika Biblia yetu hii tunayoitumia. Limeandikwa, maana yake kila siku na siku za mwaka, siku 360 na sitini na ngapi? 65, 64, 65, sio? Kama ni 65, maana yake kila siku Mungu anakuambia mwanangu, usiogope. Kila siku usiogope, yeye yupo na sisi. Usiogope, Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Usiogope, neema zipo kwa ajili yako.
Usiogope, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako. Usiogope, Bikira Maria anayekuombea yupo kwa ajili yako. Usiogope, wewe una mlinzi wako. Mlinzi wako ni nani? Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mnakubali kwanza unaye mlinzi nani? Naam, sisi tuseme kwa sauti sasa. Tunajing'atang'ata sisi kama vile hatuna uhakika bwana, siniangushe bwana. Ni nani? Malaika mlinzi. Na kama ni malaika mlinzi, maanake wewe una bodyguard wako ambaye uliwekewa tangu. Sasa unaogopa nini? Bodyguard unaye. Si huyo tu, una mtakatifu somo wako. Labda wale waliochagua majina ambayo hayaeleweki, ndio maana watu tunawaambia chagueni majina mazuri ya watakatifu, wawalinde, wawaombee. Wewe unaangalia jina kwenye mtandao au unachagua kajina ambapo hujui hata ni nani, hujui kwa cha jina hilo, maana ya jina hilo hujui, au umeona kama mcheza sinema kazuri, katakulinda wapi? Katakuombea wapi? Na pengine unajikuta nasumbuka na mambo ya ulimwengu kwa sababu yale yule niliyedhani ni msimamizi wangu na mlinzi wangu, kumbe ndio mharibifu wa maisha yako. Kwa hiyo tuna baraka na neema nyingi, tuna ulinzi wa kutosha, tuna neema za kutosha, tuna malaika walinzi, tuna watakatifu somo zetu. Alafu hata hivyo tunao malaika wakuu ambao wanatulinda wakati wowote. Tuna vitu mbalimbali, silaha mbalimbali, tunavaa misalaba, tunavaa rozari, tunasali rozari hizo, tuna sala mbalimbali. Sasa ndio maana leo kwa sababu ya hofu pia unakuta mtu amejipanga kupindukia na vitu visakramenti visakramenti. Tuwe na kiasi. Wewe umejipamba kila kona, ambayo ni dalili ya uoga pia. Kidole hiki umevaa rozari, kidole kingine umevaa sijui rozari nyingine, huku nako umevaa rozari zile za kuvaa vidoleni, mkononi umevaa ile nyingine ya kuvaa hapa, huku nako umevaa, shingoni umevaa, na huku shingoni kuna wengine unakuta na rozari tatu. Sawa, vaeni, lakini si kwa kujipamba kiasi hicho, yaani mpaka inapoteza maana. Vaa kitu kinachoeleweka ili ukitumia sawasawa. Hizo zote unazitumia saa ngapi? Maana ya kuvaa ni kutumia. Wewe unatumia saa ngapi yote hiyo? Kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna shingoni. Unavitumia saa ngapi? Unavyo vyote hivyo, na pengine uvitumii ni dalili ya uoga kwamba ili wasije wakanikuta, ngoja nijikinge namna hiyo, alafu sali sisali, nimevivaa vyote hivyo, lakini sivitumii, vinakuwa kama mapambo fulani. Ni vema ujielewe, ujifahamu, tambua nafasi yako, na ndipo unapoambiwa kwamba usiogope. Na mimi nakwambia leo, usiogope, usiogope. Mkumbushe na jirani yako, mwambie usiogope. Mwambie wa kulia na wa kushoto, usiogope. Mwambie acha uoga, jiamini, mwamini aliye ndani yako. Na neno la Mungu linasema aliye ndani yako ni mkuu zaidi kuliko aliyeko huko nje, huko ulimwenguni. Ni mkuu zaidi aliye ndani yako, na aliye ndani yetu ni nani? Naam, Mungu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, ni mkuu zaidi kuliko kitu chochote. Sasa tunaogopa nini? Tunaogopa nini? Mamlaka tunayo, nguvu tunazo, uwezo wa kimungu tunao, baraka za kimungu tunazo, ulinzi wa kimungu tunao. Tunaogopa nini? Mwambie mwenzako tena, ndiyo, na uwe imara. Amina, uwe imara. Hilo ni la kwanza ambalo anatuambia leo. La pili, anatuambia kwamba ninyi ni bora zaidi, ni bora zaidi kuliko chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni bora zaidi kuliko chochote.
Kile na hata katika vitu vyote ambavyo vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, mwanadamu ni bora zaidi, ambaye ndiye kiumbe cha juu kuliko vyote. Na Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 4 anatukumbusha kutuambia kwamba ninyi ni wa thamani mbele yangu, tena nimewapa hadhi, maana yake ni waheshimiwa, alafu nimewapenda. Msifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, mkumbushe tu na wala usisikie uvivu kumwambia. Ili ni la maana sana, kwa sababu wakati mwingine tunajiachilia na kujidharau hivyo, lakini ninaomba umwambie mwenzako, wewe ni kiumbe bora sana. Alafu mwambie wewe ni wa thamani sana mbele ya Mungu, tena mwenye hadhi mbele ya Mungu, tena wewe ni mheshimiwa. Alafu Mungu anakupenda na wewe mpende Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajisikiaje mheshimiwa? Unajisikiaje uliye kiumbe cha thamani? Unajisikiaje uliye kiumbe bora? Unajisikiaje unayependwa na Mwenyezi Mungu? Wewe ni wa thamani sana, wewe ni bora sana, wewe ni mheshimiwa kabisa, wewe ni mwenye hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alikufa pale msalabani kwa sababu anakuthamini, anakuheshimu, anakupenda. Wewe ni wa thamani. Thamani yako hailinganishwi na kitu chochote, nafasi yako hailinganishwi na kitu chochote, heshima yako ni ya pekee. Ndio maana umekabidhiwa kuutunza ulimwengu. Na wewe jiheshimu basi, na wewe jithamini basi, na wewe jipende basi, na wewe waheshimu wengine, wathamini wengine, na uwapende na watu wengine. Na ndivyo tunavyokumbushwa leo. Fanya haya yote, utashangaa baraka na neema za Mwenyezi Mungu juu yako. Kwa sababu Mungu anatupenda, anatuthamini, ametupa hadhi na kutuheshimu, alafu anatupenda, alafu sisi ni wa pekee sana, alafu sisi ni bora zaidi kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu, na ulimwengu umewekwa mikononi mwetu. Kwa hiyo ishi thamani yako, ishi heshima yako, ishi ubora wako, ishi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiwekeza ndani yako. Hilo la ngapi? La pili, sio? Jambo la tatu, Mungu anakujua wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakujua wewe, ndio maana anasema, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Hivyo unafahamu na nywele ngapi? Si kuna wengine wana vinywele huko kwenye vidole, eh? Viangalie alafu vihesabu, niambie. Unaweza kuvihesabu? Hata hiyo vichache tu vilivyoko hapo kwenye kidole kimoja huwezi kuvihesabu. Sembuse huku kichwani. Mungu anajua leo umeangusha nywele ngapi, ulikuwa unachana nywele zako asubuhi. Wewe huna hata habari. Alafu anajua zimebaki ngapi kichwani mwako, wewe huna hata habari. Mungu anakujua, anakujua sana kuliko unavyojijua. Sisi hatujijui, hatujijui. Wengine hata ukiwauliza una meno mangapi hajui, ingawa anayaangalia kila siku, na pengine wengine ameng'oka mpaka anahesabu ile imetoka, ile imetoka, sio imebaki mangapi hivi, 32 yale yalitimiaga kweli au hapana? Kuna wengine wanaotaka meno hata uzeeni, yanaendelea. Sijifahamu, sijijui, sijijui undani wangu huko ndani nilivyotengenezwa tengenezwa, sijijui. Mungu tu ananijua, anajua kila kitu kuhusu mimi. Mimi sijijui zaidi, ingawa watu wote wanadanganyana, wanamwambia mtu na fulani ninamjua kuliko anavyojijua mwenyewe. Hivi ni kweli?
Wewe mwenyewe hujijui na una wapi kumjua mwenzako? Wewe mwenyewe hujijui. Mwenyewe hujijui. Mwenyewe hujijui hata huku nyuma unafananaje kwenye choko huko. Na choko kirefu kiasi gani hujijui. Nyuma ya shingo hapa hujijui unafananaje, hapa hapa hujijui. Unajua tu hapa usoni kwamba niko hivi basi, ingawa najitazama nikishatoka kwenye kioo nimeshajisahau. Wewe unakumbuka sura yako? Msifu Yesu Kristo. Unaikumbuka sura yako ilivyo? Ukiambiwa ujichore utajichora? Huwezi. Mwanadamu anaweza kujiangalia pale kwenye kioo, alishatoka pale amejisahau anavyofanana. Pengine naweza nikamkumbuka mtu mwingine anavyofanana, lakini sio mimi. Kujikumbuka mwenyewe kuonyesha kwamba sijijui vizuri, lakini Mungu ananijua. Kwa hiyo usiogope, Mungu anakujua vizuri. Usipate hofu, Mungu anakuelewa wewe vizuri. Anajua kila kitu kuhusu wewe, anajua mahitaji yako wewe, anajua nini unataka, nini hautaki wewe. Yeye anajua, anajua alivyokuumba unafananaje, anakujua mwenyewe. Kwa hiyo kama yeye anatujua, anatuthamini, anatuheshimu, na sisi tunapaswa kumjua Mungu vizuri, na sisi tunapaswa kufanya bidii ya kumwelewa, hata kama hatuwezi kufikia kile kiwango chote, lakini fanya bidii ya kumwelewa Mungu. Ninakuombea Roho Mtakatifu akusaidie uweze kumjua Mungu wako vyema. Ninakuombea Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa mapenzi ya Mungu kwako. Ninakuombea Roho Mtakatifu akusaidie uweze kujielewa imani yako vizuri. La ngapi hilo? La nne. Sasa tuende. Anasema Bwana wetu Yesu Kristo, mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, mtu yeyote kwanza, maana kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Hebu swali la uzushi tu. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize jirani yako swali la uzushi tu. Wewe umeshawahi kumkana Yesu Kristo? Muulize tu. Ikibidi ujibu ndio au hapana. Umeshawahi kumkana kweli? Umeshawahi? Wangapi walishawahi kumkana Yesu? Okay. Wangapi ambao hawajawahi kumkana Yesu? Wangapi hawajielewi? Msifu Yesu Kristo. Inawezekana ni kweli wengi hatujielewi. Kumkana sio lazima ufanye kama Petro alivyosema, simjui mtu huyu. Si hivyo. Tunamkana kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu yasiyofaa. Tunapovunja amri zake, tunaposhindwa kumwelewa na kumsikiliza, tunapotenda kinyume na anachotaka yeye, tunamkana. Tunamkana kwa maovu yetu pia. Maana yake wakati mwingine tunasema mimi sihusiki na hayo. Tunamkana zaidi tunapofuata miungu mingine huko, matambiko, kwenda kwa waganga, kuvaa hirizi, kuchanja na mambo yote tunayoyafanya kinyume. Ni kumkana. Ninaposhindwa kutekeleza yale yanayotakiwa kutekeleza vizuri, ninamkana vile vile. Sasa niwaulize tena, wangapi wamewahi kumkana Yesu Kristo? Haya, usiogope, hata mimi nimeshawahi. Hata mimi nimeshawahi, ndio. Si nina dhambi, si nimemkosea. Mimi sio kwamba mimi ni malaika, hapana.
Hata mimi nimewahi kukosa nikaungama. Wewe nimeshawahi. Oh, ukiona aibu sema sasa watanionaje? Sasa ndio akaenda kumwambia wewe unakuonaje wewe unayefanya hujawahi kunikana wakati anajua mambo yako yote. Hapo sasa wewe unajifanya kwamba sasa watanionaje nikinyoosha, lakini yeye kama nilivyokuambia anafanya nini? Anakujua, si ndio? Si nimekuambia kwamba anakujua kabla hujawaza, kabla hujasema, yeye anajua kila kitu. Anajua utafanya hiki, unawaza hiki, nitakuja hili, nitafuata hiki, anajua yote. Sasa ukisema kwamba mimi hapana, mimi sijui, lakini yeye anakujua vizuri, anakuona vizuri. Kwa hiyo kumkiri Yesu Kristo, na vile vile tunapaswa kumkiri Yesu Kristo hadharani, mbele ya watu, mbele ya wapinzani, mbele ya wale wasiomjua, mbele ya wale wasiomwamini. Mimi ninapaswa kumkiri na kukiri imani yangu popote ninapokuwa, bila kujificha, bila kuogopa, bila kujibaraguza baraguza, kufanya haki, kweli na uwazi, kwamba mimi ni Mkristo na ninakiri imani yangu sawasawa, na ninaukiri Ukristo wangu vyema, na ninaelewa ninachokifanya. Ninaombea kila mmoja tuweze kukiri imani yetu vyema. Ninaombea kila mmoja tuweze kukiri Ukristo wetu vyema. Ninaombea kila mmoja aweze kukiri imani yake wazi wazi. Hebu nyosha mkono wako wa kulia juu, alafu kwa moyo kabisa, kwa moyo kabisa, hata ukiushika moyo wako sawa, mimi kwa moyo wangu wote kabisa ninasema, na ufuate hili neno, alafu liseme kwa imani: Ee Yesu, ninakukiri kwamba wewe ni Bwana na mfalme wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mwokozi wangu, wewe ndio kila kitu maishani mwangu. Maisha yangu yako mikononi mwako. Ee Yesu mwema, nitakukiri mahala popote na nitakiri ukuu wako na uweza wako na mamlaka yako na nguvu yako. Ee Yesu, niimarishe katika imani yangu, unijalie nikupende, nikuthamini, nikuheshimu, nikutukuze na nikuabudu wewe milele. Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nakupenda. Ee Yesu nakupenda.